Unawachambua kwa uzuri kabisa Silver Stick pamoja na Dar es Salaam Yanga Africa ni kwamba Yanga ni bora sana ikiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hii kama ulivyosema ni do or die, lazima matokeo yapatikane na lazima mwananchi asonge ya kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kama Silver Stick walipata bao na Yanga hakuweza kupata bao, lakini moja kati ya mchezo ambao Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Wanarejea katika dimba la Mkapa ambalo wamelizoea kwa uzuri kabisa. Unadhani kocha Patrick Mabebi ambaye ni kocha msaidizi wa Dar es Salaam Yanga African, baada ya tu ya matokeo yale ya awali Yanga kumuondoa ama kumfukuza Romain Folz, wanakwenda katika mchezo wa marejeano na Patrick Mabebi, naye huyu jamaa anatoka Malawi, kule kule nchini Malawi. Yes, unadhani cha kwanza ambacho unataka kukiona kwa kocha Patrick Mabebi katika mchezo wa kesho ni nini?
Kikubwa ni kuifanya timu icheze kwa kuelewana, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana. Tunaujua mpira wetu, tunaujua, yani culture ya Yanga inajulikana, ni timu ambayo inashambulia kwa kasi, lakini pia ni timu ambayo inakuwa hatari sana isipokuwa na mpira. Ni tofauti na michezo mitatu minne ambayo kocha Romain Folz amekuwepo. Tumekuwa kadri kila mchezo ambao amekuwa anasimamia au anakuwa yuko pale kwenye benchi, tunaona kadri mechi zinavyoenda morali inateremka, yani timu, yani ile tension ya Yanga ambayo tulikuwa tumeizoea. Yanga alikuwa mara ya mwisho ilikuwa akikukosa kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza, basi dakika 45 za pili utakuwa kuna wakati mgumu, kwa maana utasachiwa mpaka utoe ulikoficha.
Utakuwa kwenye wakati mgumu, yes.
Lakini imekuwa tofauti kidogo. Ni timu ambayo imefika mahali hata mashabiki mtaani sasa wamekuwa wanakosa ile hamasa, wanakosa ile nguvu ya kutamba mbele ya majirani zao, mbele ya watani wao, kwa sababu morali ya timu imeteremka, imekuwa sio timu yani hatari tena. Imefika mahali mpaka kuna baadhi ya mashabiki niliwahi kuwasikia kwamba akisema hata ile mechi ya ngao ya jamii ni kwa sababu tu yalifanyika makosa binafsi ya kimchezo, ikatokea ile Yanga akapata matokeo akashinda, lakini pale pale ndo ilikuwa sehemu ambayo sahihi watu walianza kuona kabisa kwamba mbona kama morale ya timu haipo kama imepotea hivi.
Haipo yani, yes.
Kutoka pale mashabiki nafikiri ilikuwa mechi kama sio ya pili ni ya tatu, wakaanza kupaza sauti kwamba timu yao imepoteza morali, hawamtaki kocha, hawamtaki kocha. Lakini viongozi wetu kidogo naona kuna vitu walikuwa wanaviangalia, nafikiri kuna mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia mpaka pale ilipofikia mahali wakaamua kumwacha. Tusubiri sasa tumuone Patrick Mabedi hiyo kesho, ambao nafikiri utakuwa mchezo wake wa kwanza kama kaimu kocha mkuu.
Yes.
Tumuone na yeye atakuja na kitu gani.
Yes, unavyomuona japo hatuja unajua ni mgeni kwa sababu ameshiriki katika mchezo wa kwanza tu kule.